Mimi nitasema tu kama vile Sabina amesema. Sabina, umesema maneno ya ukweli na mimi nimekubaliana na wewe. Na unajua Mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza. Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria. Wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru. Wewe ulikuwa number one kutuhubiria. Ukatuambia William Ruto ni mtu mkora. William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe. Ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa.